A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wapenzi wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukasome somo ambalo linasema, soma aya hii mara 21 baada ya salatul fajri, basi kiuhakika kabisa hutakuwa na ufakiri wala hautakuwa na umasikini wala hautakuwa na madeni. Yani umasikini, ufakiri, madeni yote yatakupita mbali kabisa kwa kuisoma aya hii mara 21. Lakini aya yenyewe ni aya gani sasa? Hebu moja kwa moja twende tukajifunze aya hii ambayo ukiisoma mara 21 basi hutaweza kuwa na madeni, na kadhalika hautaweza kuwa na umasikini, na kadhalika hautaweza kupata ufakiri. Maisha yako yatakuwa katika standard iliyokuwa nzuri kabisa, isiyokuwa na mashaka hata kidogo. Ndugu zangu, mnaweza mkajiuliza, mbona Maalim kavaa jacket? Hapa nipo katika ardhi ya Singida, ni baridi sana. Kwa wale ndugu zangu mliokuwa katika ardhi hii ya Singida, si vibaya tukionana katika namba zetu za simu hizo unazoziona katika skrini yako. Bado nipo katika ardhi ya Singida. Wapo watu wengi sana wa Singida wamenitafuta kipindi cha nyuma nikiwa Dar es Salaam. Sasa leo nipo Singida. Kwa hiyo njoeni live tupate kuonana biidhnillahi el-Karim. Kadhalika vile vile, sasa moja kwa moja naomba tuende tukaisome aya hii ambayo tunasema ni mara 21. Aya hii inasomwa mara 21, aya ambayo itakayokusababishia kukuletea baraka ya maisha yaliyokuwa mazuri kabisa na mashaka bila kuwa nayo hata kidogo. Ulama wanasema ni kwamba fi lailati wa yaumul jumaa, aya hii utaisoma wakati wa usiku, lakini siku ya Ijumaa, yani ule usiku wa Ijumaa ndipo aya hii iweze kutumika, nyakati za usiku wa Ijumaa. Tena wakasema Jumaatil ula min shahri Muharram, Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi wa Muharram, manake fi shahri al-arabia, ile Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Muharram unatakiwa ukae chini. Kinachotakiwa sasa, fuatilia Ijumaa ya kwanza ya mwezi Muharram. Tunapozungumzia mwezi Muharram hapa tunamzungumzia mwezi wa Kiarabu kama vile January, February, March mpaka kufikia Disemba. Lakini Muharram na wenyewe ni mmoja kati ya miezi ya Kiarabu. Tafuta kalenda ya Kiarabu, kalenda ya Hijiria, angalia kuanzia Muharram kushuka chini, Muharram unasimama wapi, na hapo ndipo utaweza kufanyia kazi mwezi Muharram, ili mradi mambo yako yapate kwenda safi na salama. Mwezi Muharram ni katika miezi ya Kiarabu. Kama haujui, basi tutafute katika namba zetu hizo, tutakufafanulia na kukuchambulia Muharram ni mwezi gani. Kwa hiyo fi lailatin wa yaumul jum'atin ay aljum'ati alula min shahri Muharram, Katika mwezi wa Muharram utakachokifanya, utaisoma aya hii katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Muharram. Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Muharram. Kama mwezi wa Muharram utaingia Jumapili, utaingia Jumatatu, utaingia Jumatano, basi wewe subiria tu ile siku ya Ijumaa yake ndio itakuwa siku ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Muharram. Utakachokifanya Ijumaa ya kwanza ya Muharram, fanya haya. Utakwenda utachukua udhu, chukua udhu wako safi kabisa uliokamilika, kaa kitako, elekea kibla, swali rakaa mbili alhaja, sunnati alhaja, swali rakaa mbili za sunnati alhaja. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili za sunnati alhaja, utakachokifanya utamswalia Mtume mara 21 kwa sigha Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 21. Kisha utafanya istighfari, Allah astaghfirullah astaghfirullah mara 21. Baada ya kumaliza hapo sasa, soma aya hii mara 21, ambayo aya yenyewe inasema qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Aya hii inapatikana katika suratu Yasini. Nairudia tena, inasema qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Aya hii utaisoma mara 21. Lakini utaisoma katika nini aya hii? Aya hii utaisoma katika maji yaliyochanganywa na maji ya marashi. Yani chukua maji ya kawaida, changanya na maji ya marashi, alafu somea aya hii. Kisha ukishamaliza maji haya utakunywa kwa muda wa siku 7 pamoja na kujipaka kwa muda wa siku 7. Hautakuwa na madeni tena, hautakuwa na ufukara tena, hautakuwa na umasikini tena. Mambo yako yatazidi kuchanua, utakuwa barabara kabisa. Na hapo kwa kuyafanya haya, ewe ndugu yangu, basi agana kabisa na umasikini, uambie umasikini sasa bye bye, basi maisha yanakwenda kuwa safi na salama. Haya yote yamefanywa na ulama, yamejaribiwa na wanawachuoni wakubwa, na mambo yamekwenda kuwa safi na salama bila ya shaka yoyote, mambo yamekuwa vizuri kabisa. Sasa basi, nami nakuhusia fanya majaribio, alafu naamini ipo siku moja utakuja utanieleza. Mwisho kabisa, naomba sasa nikakutangazie kitabu. Tunacho kitabu cha majina 30 ya Allah, kitabu kitukufu kabisa, kitabu kizuri, kitabu ambacho kimeeleza namna ya dua mbalimbali. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina yake hayo mazuri mazuri, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama. Hayo majina 30 tumekutengenezea katika kitabu kimoja tu, tumepitia majina 30, ambacho kitabu hichi utatumiwa kwa njia ya PDF kutumia WhatsApp yako ya simu yako. Lakini kitabu hichi kitatolewa kwa sadaka ya shilingi 15,000. Hii ni sadaka ambayo itakayetuwezesha sisi kuendelea kuweka bando ili tuendelee kukuletea maudhui tofauti tofauti za kukufundisha masuala ya kidini na mambo yapate kuwa safi na salama. Kitabu hichi utajifunza jinsi ya kuwatoa majini, jinsi ya kutoa uchawi, jinsi ya kumwomba Allah utajiri na mambo mengi sana utajifunza kupitia kitabu hichi. Kufikia hapo ni kuombe ewe ndugu yangu ambaye mpaka sasa bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu fanya jitihada, nenda ukasubscribe katika chaneli yetu Ili mradi uendelee kujifunza mafunzo mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafunza katika chaneli yetu. Kufikia hapo nisiwe na mengi sana, niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il-Maruf kama Uncle K, na kukaribisha katika chaneli yetu ya Turiyu TV uweze kusubscribe na kuendelea kuwa mwanafamilia ya Turiyu TV. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.